Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu,
Biblia inasema, sikiza vizuri, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa. Katika malisho ya majani
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
hunilaza, kando ya maji ya utulivu
kando ya maji ya utulivu huniongoza,
huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la
Point yangu ni hapa sasa. Point yangu ni hapa sasa. Kwanza ngoja. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Swali ni hili. Kwa hiyo tukiona kuna mahali umepungukiwa, kama kuna kitu cha kwanza kuhoji, ni nani aliye mchungaji wako? Mnanielewa vizuri? Kama ni kuta umepungukiwa pumzi, kwa maana una hema kwa taabu, kama kuna swali kama mtu wa rohoni nitakuuliza, ni nani aliye mchungaji wako? Kwa sababu inasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na mali. Inasema sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo wakati una haki kitandani, afya yako sio nzuri, maana yake umepungukiwa na nini? Na kitu. Lakini Biblia inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo nikiona umepungukiwa na kitu, maana yake nitakuuliza ni nani aliye mchungaji wako? Nikigundua Bwana hajawa mchungaji wako, takusaidia nimfanye Bwana awe mchungaji wako. Amen. Amen. Mama, ukifika kwenye nyumba watoto ambao hawana chakula na ni nyumba tu za watu, unaenda kusalimia pale, wakasema hatuna chakula, haiwezi kukuuma sawa na watoto wako kuwazaa. Kwa nini? Watoto wako wewe ndiye mchungaji wao, si ndio? Si ndio? Lakini kule wewe sio mchungaji, unaweza kuwa tu mlezi, ndio itakugusa kama mzazi, lakini haiwezi kukuuma sawa na wakwako. Kwa hiyo kama mama hawezi kuwa na amani anapomwona mwanae anateseka na njaa, vipi kwa habari ya Mungu aliyekuumba? Kama baba hawezi kuwa na furaha akikuona mwanae unateseka mahali, vipi kwa habari ya Mungu mwenyewe aliyekuumba? Maana ni zaidi. Kwa tukiona kuna mahali na kwama, swala la kwanza kujiuliza ni nani aliye mchungaji wako? Bwana Yesu asifiwe. Tukimjua aliye mchungaji wako, tuna ujasiri wa kumwendea na kumwambia wewe ndiye mchungaji wa huyu mtu. Pumzi yake ya uhai iko wapi? Afya yake iko wapi? Amani yake iko wapi? Mbona anakwama mahali? Kipi kimepunguka kwake? Mungu anasema hajawa na mimi. Maana yake ni kwamba uwepo wangu upo, lakini uelewa wake kwangu ni mdogo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maana yake kumbe naweza nikawa kwenye taabu fulani, lakini wakati huo niko na Mungu, ila tu ufahamu wangu kama Mungu yuko hapa ukafanya niendelee kuteseka. Amen. Baba yangu alikuwa tabia moja. Tulikuwa tunaendesha baiskeli zamani. Kama uko na baiskeli na yeye uko na baiskeli, umebeba mzigo wa majani ya ng'ombe kwenye baiskeli huko, ukidondoka kama yuko nyuma anapita, hasimami, hasimami. Utateseka, utainuka, utaondoka. Siku ya kwanza. Siku nyingine pia atapita. Siku moja nikamwambia baba, mbona unanibebesha mzigo mkubwa kwenye baiskeli? Na nikidondoka njiani mbona unanipita? Akaniambia wewe hujaniona nikiwa napita. Uliniita. Maana yake unajiweza. Kitendo cha kutoniita njoo nisaidie baba, maana yake unajiweza. Na mimi sikujipendekeza eti na mimi nisimame nije nikusaidie. Kwa hiyo sasa, kutoka kwenye mfano baba yangu mzazi ni hii. Kumbe Mungu anaweza kukuona unateseka. Kumbe Mungu anaweza kukuona unaumia ndio. Lakini kinywa chako kilikuwa kizito kumuita. Lakini ukisema baba, hapa nilipofika, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ana uwezo wa kuja kutenda mara tu baada ya kufanyaje? Ya kumuita. Sasa jiulize, mara ngapi umeteseka na hujamuita Mungu? Matatizo ya kawaida nyinyi mmeona eti haya ni ya kawaida, Mungu hahusiki. Na baadaye anazaliwa na kuwa makubwa mno. Haleluya. Haleluya. Wewe hujawahi kuona watu wanaoteseka na vitu. Mtu mwingine ameanza na kadude kadogo tukaupele tu kidogo sehemu, akakapuuzia akasema siwezi kumuomba Mungu, haka tu haka tu. Siku zinakwenda haka tu haka tu. Siku zinakwenda baadaye anashangaa inakuwa ni kansa. Lakini wakati naanza hakuona. Lakini alisemaje? Ni kadogo. Si ndio? Ni kadogo. Kwa hiyo kumbe kupuuzia mambo wakati mwingine kusema hivi, hii siwezi kumuita Mungu, ni kwa sababu tu umemtenganisha Mungu na wewe. Kwamba Mungu kuna mambo nitakuita, lakini kuna mengine niachie mimi mwenyewe. Wakati uwepo wa Mungu unatakiwa uwe nao mahali pote, sehemu zote, kwenye kila jambo. Na likitokea jambo lolote ambalo mashaka nalo, mwambie mzee, hili la kwako. Unanielewa vizuri? Haleluya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa mahali popote unapopungukiwa na kitu chochote, swali la kwanza la kujiuliza ni nani aliye mchungaji wako? Ukigundua Mungu hajawa mchungaji wako kwenye baadhi ya mambo, rekebisha. Wewe mfano tu mzuri, unafanya biashara, mambo hayaendi vizuri, kabla ya kujiuliza chochote na utoe fungu la 10, ndio Nakuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Vipi matendo yangu na Mungu yako vizuri? Okay. Heshima yangu nampatia Mungu maana ya muda nafanya. Shida ni nini? Aha, nimegundua shida sio upande wangu. Mimi kama mimi nimekamilisha. Natoa fungu la kumi, natenga muda kwa ajili ya maombi, maisha yangu ni masafi mbele za Mungu. Kwa kuna shida tu nyingine nje ya nini? Nje yangu mimi. Kwa hiyo unaenda kumwambia Mungu sasa, wewe ulisema utamkemea yeye alaye. Kwa Mungu ndo anainuka kumkemea alaye. Lakini mpaka umwambie, usipomwambia hafanyi, lakini yupo. Haleluya. Sasa jiulize, mara ngapi umepita kwenye nyakati ngumu na ukasema, hey Mungu, na Mungu hataki uombe kizembe eti, hey Mungu unisaidie, au mwingine anakiri tu, mimi baba najua utanivusha. Ah, sio hivyo. Mungu anataka umuelezee, Baba, kwenye hali hii mimi na wasiwasi na kutoboa kwangu au na kutokelezea kwangu ng'ambo ya pili. Kwenye jambo hili sijui kama nitafika pale. Unihakikishie wewe kama nitafika. Na kama hautanihakikishia sitafanya. Kwa sababu naogopa kufanya bila wewe. Musa hakuwa mjinga. Niulize watu wa Mungu. Aliyempa Mungu Musa kazi ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli ni nani? Si Mungu. Mungu alimwambia Musa, nenda kawatoe Misri watoto wangu, si ndio? Lakini Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi hapa tuondoke. Swali ni hili. Kwa nini sauti ya kwanza tu kwamba kawakomboe? Si kama Mungu yuko na wao. Kwa nini Musa anataka uhakika? Hakuwa akitaka tu uhakika kwamba niko pamoja na ninyi. Alikuwa anataka udhihirisho wa uwepo wake. Na si ajabu sasa njiani wakiwa wanatembea, kuna wakati Mungu alijitokeza usiku akawa nguzo ya moto anawaongoza usiku. Haya ni maajabu ambayo yametendeka kwenye dunia hii, watu wa Mungu, sio nadharia. Hebu fikiria watu ambao wameshawahi kuishi duniani, wamemwona Mungu mzima mzima. Usiku wakati wanatumia tochi, wenzako wanaongozwa na nguzo ya moto inawaka. Kwa anamuona Mungu huyu hapa, ana uwezo wa kusogea na huungui. Naelewa vizuri watu wa Mungu. Mchana nini kinatokea? Mawingu, wanafuata wingu. Kwa wingu linawaongoza. Kwa kazi yao kutembea tu wanaangalia wingu. Wingu likienda kulia, wanaenda kulia.